Watu wengi wanahamasishwa sana aidha Yanga na Simba wakiwa wamo katika mashindano ya Afrika. Nchi inachangamka, biashara zinaongezeka na tija inaongezeka. Lakini kuchukua timu ambazo hazina wapenzi wengi sana katika mashindano ya Afrika, ule mchezo unakuwa kidogo kama unapoteza ladha. Lakini sheria lazima zifuatwe, anayefungwa atabakia nyuma.
Sasa kwa nini Azam umeona hivyo? Muhisi labda watakuwa na nafasi ya mabadiliko, labda nao wakaleta pressure na burudani ya kisoka.
Kimpira uwanjani Azam wanafanya mabadiliko makubwa sana. Lakini maana yangu mie ni kwamba wapenzi wengi wa mpira kama haitokuwa Yanga na Simba katika mashindano ya Afrika watakuwa hawaendi mpirani. Na tumeona ili miaka yote ya nyuma iliyokwisha timu zingine zinaingia katika mashindano lakini zinakosa wapenzi na mpira unapoteza ladha.
Kwa hiyo kipi kiendelea?
Unamzungumziaje Stephane Aziz Ki ambaye anawania kiatu cha ufungaji bora sambamba kabisa na Faisal Salum ambaye leo hii na yeye amefunga magoli mawili?
Kumekuwa na ushindano mkubwa sana hiyo wakati wa mwisho kati ya Aziz Ki na Faisal Toto, na limeleta changamoto nyingi sana na si rahisi kuyazungumza yote sawa sawa, lakini ni kwamba Fei Toto na Aziz Ki wameutengeneza mpira katika nchi yetu uwe na sura nyingineyo ya ushindani ambayo inaleta hamasa.
Pengine unaweza kutupatia ubashiri wako katika michezo ya mwisho, nani anaweza kuondoka na kiatu hichi mpaka sasa, ikiwa mpaka sasa hivi Fei ndo anaongoza?
Mimi naelewa nafahamu mimi Fei Toto na Aziz Ki wako sawa kwa sawa mpaka hivi sasa. Kwa hiyo si rahisi kubashiri, bado mechi moja na kila mtu ana nafasi ya kushinda. Huwezi kujua, huwezi kubashiri kusema kwa kweli. Mimi natakia wote atakayeshinda ashinde tu, kwa sababu katika Yanga Afrika hilo sio la muhimu sana. Yanga Afrika la muhimu yake sana, kitu cha kwanza ni ubingwa kuupata, na katika mipango yao ya miaka miwili ijayo kuendeleza ushindi, ushindi ndio la muhimu zaidi.
Kwa wakati huu Young Africans kila ambacho wanakuwa wanakifanya kwao ni bora. Unadhani wamefanikiwa wapi zaidi?
Administration ni nzuri, alafu wameondoa migogoro, na ndio siri kubwa mafanikio ya klabu hizi. Unapokuwa katika migogoro mnakuwa mnahujumiana, mnaleta matatizo, lakini mnapokuwa mnakaa ndani kama viongozi timamu, mnazungumza, alafu mnakosoana, mnapata hatua mbele, timu lazima ifanye vizuri.
Kwa namna ambavyo umetazama ligi hii, unadhani Young Africans amepatikana kwa ushindani wa namna gani? Nikimaanisha bingwa amepatikana kwa ushindani wa namna gani?
Kwanza kwa uwezo mkubwa wa kukaa na mpira, wanapocheza mpira nimeona Young Africa ni wana uwezo mkubwa sana wanapokaa na mpira. Timu zingine usema kwa kweli wajifunze katika hili, uwezo wa kukaa na mpira ni kitu muhimu sana katika kutafuta ushindi. Na ukiangalia hata record zao zinaonyesha wazi wamefungwa mechi mbili na wamedraw mechi mbili kama sikosei. Ni jambo ambalo kwa jumla ya mechi zaidi ya 30 kucheza kupata uwezo huo ni hatua kubwa.
Tukimalizia, mchezaji wako bora wa msimu huu ni nani? Unaweza kutuambia? Ni mapema lakini.
Hili swali gumu kuona. Mimi binafsi ningesema Aziz Ki. Kwa sababu nimeona anavyoihamasisha timu yake namna kupata kufunga magoli na amekuwa anafanya hivyo hata katika mechi za kimataifa.
Asante sana.
Asanteni sana. Asanteni sana.